Life Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa na bondia wa kickbox kitambo sana ambaye anafahamika sana kwa jina la Tata Boy, ambaye anategemewa kucheza pambano lake tarehe 6 PTA 77, ambayo itakuwa ni pambano la kwanza kabisa la kickbox, ambayo kwa sababu kickbox ilikuwa imepotea kitambo sana, lakini sasa hivi ndio jitihada zinaendelea, wadau wa mchezo wa kickbox Tanzania na wakishirikiana na wadhamini ambao ni Azam TV kuhakikisha kwamba wanairudisha kickbox katika hali yake ya kawaida ilivyokuwa kwenye chati yake na kwa kasi zaidi kama ilivyokuwa hapo awali. UKC TV naona tumeshuhudia mabondia wakipima uzito kwa ajili ya fight ya kesho. Miongoni mwao mbondia waliopima ni Tata Boy atakayecheza na Karim, au sio?
Ndio maana yake.
Yeah. Mambo vipi?
Shwari shwari.
Inakuwaje?
Fresh.
Hebu niambie kwanza maandalizi yakoje kuhusiana na pambano ya kesho baina yako wewe na Karim Kuchi, au sio?
Maandalizi yangu namshukuru Mwenyezi Mungu, nimejiandaa vizuri, nimejiandaa kwa muda mzuri, nina uhakika wa kesho wa kumpiga knockout, yani knockout kesho amalizi nampiga knockout.
Yeah. Mapema sana, au sio?
Nimejiandaa vizuri, niko timamu kila idara.
Vizuri. Lakini kama unavyoona kwamba kickboxing ni kitambo sana haipo na challenge zilipotea kabisa. Wadau wa kickbox tukawa tunakosa kabisa challenge kiasi cha kwamba za kuweza kutufanya tutoke hapa twende hatua nyingine mbele. Je, wewe kama wewe kitu kama hiyo umeona kickboxing muda mrefu haipo, unaonaje iwezi kukuletea udhaifu au changamoto ya aina yoyote kiasi cha kwamba kuweza kuonyesha ubora wako kama ilivyokuwa hapo awali?
Uzoefu kwa ubora, mimi ni mkongwe wa mchezo huu, kwa maana vitu vyote na uchezaji wote viko kichwani mwangu.
Yeah.
Na maana katika training yangu yote nilikuwa nimeifanya, nimesharudisha ipo kichwani mwangu.
Vizuri sana. Kwa maana hiyo training zilikuwepo kama kawaida, licha kwamba kickbox ilikuwa haipo, lakini mazoezi uko unafanya kama kawaida, au si?
Kama kawaida, ipo. Vitu vyote kama kawaida na vipo kichwani.
Na vitu vipo kichwani, au sio?
Yeah.
Kazi kazi. Kwa maana hiyo kesho tunazindua kickbox rasmi ili iendelee kuwepo, iendelee, mechi ziendelee kuchezwa. Kwa hiyo tunategemea mchezo utakuwa mzuri, au sio man?
Sana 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 sana.
Usituangushe Tata Boy. Watu wengi wanakujua bana, watu wengi wanakufahamu kitambo sana toka zile enzi za DDC, au sio?
Sana sana sana.
Toka zile enzi za Magomeni DDC Kondoa, au sio? Lakini unaweza kuniambia trainer wako kwa sasa nani ambaye alisimamia mazoezi yako kuhakikisha kwamba unakuwa katika hali nzuri zaidi na kuweza kushiriki mechi hii ya kickbox?
Mimi trainer wangu ni kocha Baijani aka Dame.
Yeah. Van Damme.
Yeah.
Van Damme hapa Dar es Salaam wapo wengi bana. Kuna Van Damme yupi, yule wa Kinondoni au yule wa Kinondoni?
Wa Kinondoni. Yeah.
Ali Van Damme. Vizuri sana. Kwa maana hiyo umefanya mazoezi fresh kabisa chini ya kocha Van Damme, au sio?
Sahihi.
Ya, basi bana, mimi nakuaminia, sikuwa na mengi, nilikuwa nataka nipate story mbili tatu kuhusiana na mechi yako kesho. Ya, huyu ni nani?
Huyu ndugu yangu, mwanangu, jirani yangu.
Ya, ndugu yako mwanangu ambaye vile vile ni mdau wa kickbox, au sio?
Alikuwa ni mchezaji kipindi hicho.
Alikuwa mchezaji wa nini?
Wa kickboxing.
Boxing, kickbox. Kickbox.
Yeah.
Vizuri sana. Poa poa. Kazi kazi, tuko pamoja.
Yeah.
UKC TV tutakuwa pamoja kesho, hatupoe, au sio Tata?
Haina noma.
Yes. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.